KITETO 2021. KITETO 2021. Mungu wetu ni mwema. Nitakwenda katika mikutano hii hapa Kibaya katika wilaya hii ya Kiteto jioni ya leo, na Mungu wetu ambaye siku zote ametubariki kwa uwepo wake kupitia neno takatifu, huduma kupitia huduma za afya ambazo zimefanyika katika viwanja hivi hata siku hii ya leo, lakini pia akitenda kwa mkono wake kutokea sehemu mbalimbali, akiwagusa watu wake. Huyu ndiye Mungu ambaye amekuwa nasi katika mikutano hii kwa nyakati hizi za mwisho, na hususan katika mikutano hii ya hapa Kibaya KITETO 2021 nitakwenda. Leo niko siku ya pekee pia tutakuwa na maombi ya muhimu sana kuhusiana na haja zetu kwa Mungu, haja zetu kwa maana ya uzima huu wa sasa, mahitaji yetu ya msingi katika uzima huu wa sasa. Tunazungumzia afya, tunazungumzia mahitaji kwa ajili ya uzima huu, tunazungumzia haja za uzima wa milele, tunazungumzia uhusiano kati ya mtu na Mungu, namna ambavyo anaweza Yesu huyu akatusaidia kushinda yale yanayoharibu uhusiano wetu na Mungu. Tunamshukuru Mungu wetu kwamba amekuwa nasi na jioni ya leo atatusikia, maana ni ahadi ya neno lake kututendea hivyo sawasawa na mapenzi yake. Hivyo basi nikualike baada ya tafakari ya neno hapa ulipo na yule unayenipata katika mitandao ya kijamii, unayenipata kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, Rock FM na katika njia mbalimbali, ni kualike jioni ya leo tupate tafakari ya neno la Mungu, na kisha tutaingia katika huduma hiyo ambayo Mungu wetu amehudhuria hapa na amehudhuria pale ulipo ili aweze kututendea sawasawa na huruma na rehema zake. Kule Marekani tumewapata vizuri, kule Uingereza, Australia tunawapata, Afrika Kusini, Kenya, Uganda tunawapata, Congo DRC tunawapata, Tanzania hapa, naam, hata Zambia. Bwana awe nanyi. Na maombezi ambayo yatafanyika leo tumepata kadhaa mengi kabisa ambayo yanagusa maeneo mbalimbali ya kiuchumi, afya, mahusiano na uhusiano wetu na Mungu. Hebu tufumbe macho tuweze kuomba jioni ya leo. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi tena jioni ya leo. Unaponena nasi, jitukuze tena ukitutendea yaliyo mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ondoa barakoa, kichwa cha somo jioni ya leo. Barakoa ni neno lililo maarufu sana leo. Kianzia mwaka jana hakuna asiyejua barakoa. Leo tunalo somo hili, ondoa barakoa. Ni barakoa gani hii unahitaji kuondoa? Barakoa katika maana zake ziko kuu mbili, ukiacha linapokuwa limeambatana kitu kingine, lakini maana zake kuu mbili. Moja ambayo ndio kwa hakika inatumika leo kwa wingi na tunaifahamu kwa namna hiyo, ni ile ambayo inalinda, inatunza, inamtunza mtu anayepovaa katika uso wake, inamlinda na kumtunza dhidi ya maradhi. Wanasema ni matumizi mazuri kabisa ya barakoa. Somo hili halihusu kuondoa aina hiyo ya barakoa, lakini iko aina ya pili, ondoa barakoa. Barakoa pia imetumika ikiwa na maana ya kuficha. Kuficha si kwa maana ya uzuri, unaficha kitu kwa maana ya ubaya. Kwa lugha nyingine, kama ni uso wako, ukiweka barakoa unaweka taswira tofauti na ya kwako. Yaani uso wako, picha yako inakuwa tofauti kabisa. Umetumia barakoa.
Kwa hiyo mtu anavaa barakoa, unakuwa ni uso wa mtu mwingine, nywele za mtu mwingine, ameficha uhalisia ambayo kwa hakika inalenga kwenye udanganyifu. Inalenga kwenye udanganyifu. Barakoa. Na hii ndiyo ambayo tunahitaji kuiona jioni ya leo. Hiyo inapaswa iondolewe. Ondoa barakoa, mask inayoficha uhalisia, ficha maana yake kwa lengo la kugiribu, kudanganya. Na hii ndicho ambacho jioni hii ya leo Mungu wetu atatufundisha. Tulipokuwa tunasoma juzi ile, kasoma ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13, wakati mwanamke anaulizwa kimetokea nini mwanamke, yule mwanamke akajibu, nyoka alinidanganya. Nyoka alinidanganya. Kwa hivyo kile kilichofanyika, alidanganywa. Na ngoja, alitumia nini shetani? Alitumia barakoa maarufu sana. Hakuja kwake kama nyoka, kwa maana ya nyoka wa zamani, kwa maana ya taswira yake hasa. Hajaja kama Lucifer. Na unajua walikuwa wana taarifa zote. Mungu aliwaambia kuna uasi umetokea, na walijulishwa na umuhimu wa kujali alichosema Bwana. Lakini shetani alipokuja alivaa barakoa, na hawezi kufanikisha kudanganya isipokuwa ameficha ukweli wake. Na hivyo mwanamke akashindwa kumng'amua, na ajenda ikampeleka mpaka akatilia mashaka neno la Mungu, akatilia shaka wema wa Mungu. Sasa hiyo barakoa aliyotumia, alitumia nyoka. Biblia inasema akamtumia nyoka, na nyoka akawa kifaa kinachotumika. Lakini si yeye huyo nyoka, ila shetani ndiye anayenena kupitia yeye. Kwa hivyo nyoka akawa ni njia, media. Ukisema media ni njia ambayo inatoa mawasilisho, inatoa taarifa, inatoa maelezo. Lakini unaona kama hapo kwenye runinga kuna vitu vimenasa sauti hii na vinarusha angani, na ile inanasa tena inaweka kwenye runinga. Ni media hiyo, tunasema ni media. Lakini si kwamba hapo ulipo sebuleni kwako mimi nipo hapo, ila unanipata kwa media. Unapotumia simu inatumika kama media unapowasiliana. Naam, media hizo. Kwa hivyo alitumia nyoka kama kifaa cha mawasiliano na akatumia nyoka kama barakoa. Anapotumia kama mawasiliano, lakini hakivai uhusika wake, ila akiona anaona kama nyoka, lakini hakuwa nyoka, alikuwa ni ibilisi anatumia uhusika wa nyoka. Ondoa barakoa. Huo ni wakati wa Adam na Hawa. Biblia hii inatueleza katika kipindi cha mwisho ataweka barakoa kwa kiwango kikubwa sana. Na hii ninahitaji uweze kuelewa kwamba anatumia barakoa gani siku hizi kuhakikisha ya kwamba lengo lake la kudanganya linafanikiwa. Hicho ndicho tunahitaji kukiona pamoja. Anafanyaje ili kudanganya? Fungua Mathayo sura ile ya 24. Yesu alitueleza atakachofanya wakati huu wa mwisho ni kudanganya. Mathayo sura ya 24 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hapa kuna habari yatakuwa lini Dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia. Kwa anachoeleza ni hivi, haya tunayokwenda kuyaona yanatendeka mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia. Najua watu wengi wamesoma sura hii. Kwa hakika sura ya Mathayo 24, Marko sura ya 13, Luka sura ya 21, sura hizi ukizisoma, zisome zote kwa pamoja. Mathayo 24, Luka 13 na Luka 21 na Marko 13. Zinaelezea vile Ibilisi anavyoweka barakoa ili asijulikane kwa lengo la kudanganya. Angalia sasa mstari ule, mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asifanyeje? Siwadanganye. Unajua wewe hapo utaona ni mtu, lakini ni barakoa. Siku ile alitumia nyoka, barakoa. Leo akitumia nyoka tutamgundua. Anachotumia leo anatumia mtu. Na tutakuja kuona anavyotumia mtu. Safari hii haji kama nyoka. Anatumia mtu. Angalieni mtu asiwadanganye, asiwawekee barakoa. Hii ina kitu gani basi? Hii ina kitu gani basi? Katika jioni ya leo Mungu wetu anataka tuweze kuelewa hii ina kitu gani. Narudia mstari ule wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Sasa ni kitu gani anasema hapa? Ule mstari wa 5, Mathayo 24, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wangapi? Wengi. Yaani leo shetani kama alivyokuja wakati ule wa bustani wa Edeni, hakuja akiwa na ajenda ya kusema tuasi, hatumtaki Mungu, nimekuja nikueleze Hawa ujiunge nami tumkatae Mungu. Hakuja akisema hivyo. Alikuja kama anayetafuta kumfahamu Mungu zaidi juu ya kile alichosema. Ati Bwana Mungu alisema msile matunda yote ya bustani. Naam, anakuja kama mtu wa kiroho, mcha Mungu, anayetafuta kufahamu ukweli. Sasa angalia pia wakati wa mwisho ajenda yake ni ile ile. Yesu anasema angalieni mtu yeyote asiwadanganye, kwa sababu Makristo watakuja kwa jina lake, watadanganya wangapi? Wengi. Wengi watadanganya. Wengi. Sasa hii inamaanisha nini hii? Mstari wa 11, kisha tutasoma mstari ule wa 23 mpaka 28. Mstari wa 11, Mathayo 24. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wangapi? Wengi. Unaona, watakuja kwa jina lake Makristo wa uongo na watadanganya wengi. Na watakuja manabii wengi wa uongo watadanganya wengi. Mstari wa 23 mpaka 28, Mathayo sura ya 24, neno la Mungu linasema jioni ya leo, ondoa barakoa. Na neno la Mungu linasema jioni ya leo, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yaani hao manabii wa uongo na makristo wa uongo ambao Ibilisi atawatumia kama barakoa, watakachofanikisha ni nini? Watafanya maajabu na ishara. Ha?
Watafanya maajabu na ishara, nao watadanganya wangapi? Wengi. Leo hii dunia ukizungumzia ishara na maajabu zimejaa sana katika dini ya Kikristo. Uongo kweli? Uongo kweli? Yaani ukitaka leo ishara, nenda kwenye nyumba za ibada. Ukitaka leo maajabu, nenda kwenye nyumba za ibada za Wakristo. Tena unazipata kwa nani? Kwa wale viongozi wa Kristo, mitume na manabii. Mitume na manabii, hao ndio wanatoa ishara na maajabu. Biblia inasema ya uongo. Ibilisi anatumia barakoa, yaani hizo ni barakoa. Manabii wanaojiita leo manabii, mitume wanaojiita leo mitume ni barakoa za shetani. Utanisikiliza vizuri kwa sababu ninahitaji nizungumze Mungu anapoondoa barakoa, kwa sababu ni mambo yanayohusu wakati wa mwisho, kuja kwake Yesu na mwisho wa dunia. Yaani jambo la kwanza atakalotumia, atatumia watu, na hatatumia wapagani, anatumia Wakristo, wale wanaoamini na kuambia watu mimi ni mtumishi wa Yesu. Aha, hao watafanya ishara na maajabu ya uongo, yamkini hata wateule. Sasa angalia, anaeleza ule mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele, basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, vivyo hivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Kwa hivyo watafanya ishara na maajabu kwa sababu wanaitwa ni Wakristo, wanaitwa ni mitume, wanaitwa ni manabii. Tena kwa jina la Yesu watafanya ishara. Biblia inasema si tu watafanya ishara, ila ishara na maajabu ya uongo. Maana yake ni nini? Zile ishara ni fake, uongo. Yale maajabu ni fake, uongo. Ila wewe na mimi unaweza ukaona kama wanafanya kitu cha kweli, unaona kama Mungu anafanya kupitia kwao, kumbe ni ishara za uongo, ni maajabu ya uongo. Sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13, soma pamoja nami katika mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Hiki ni kitabu cha mwisho cha Biblia. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Angalia vile atakavyofanya ishara. Anafanya ishara kwa ajenda moja tu, kudanganya. Mstari wa 13, naye atafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye atawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Naomba usikilize hapa, sikiliza vizuri. Atafanya ishara na maajabu, yani hata kusema moto ushuke kutoka juu mbinguni na utashuka uje juu ya nchi mbele za wanadamu. Unajua tunachokiona hapa, Biblia haijawahi sema uongo. Yaani hiki ambacho leo hawa barakoa wanachofanya bado hawajafika hapo. Hebu fikiria hapa Kiteto, Kibaya hapa. Fikiria hapo Dodoma, hapo unapokaa. Fikiria Arusha. Fikiria kule Dar es Salaam, fikiria kule Dodoma, fikiria kule Tanga, nenda kule Lindi, popote uliko, Marekani, Uingereza, Afrika Kusini, nenda Nigeria, nenda kule Kongo. Fikiria hapa ni Mkristo anahubiri, kisha akasema Yesu, shusha moto sasa, watu wako wajue ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Halafu moto ukashuka kutoka mbinguni. Na sasa ndo swali linabaki, huo si ni moto Mungu ameshusha? Si watu wataona Mungu ameshusha moto?
Si Mungu hapo. Sasa unaniuliza pastor, unamaanisha nini? Ninamaanisha kile alichokifanya kwa Ayubu ndicho atakachofanya wakati wa mwisho. Wakati Mungu anampa ruksa ya kuondoa mali zake, kila kitu, alifanya moto uonekane. Wale wachungaji wanaona ni moto umeshuka kutoka mbinguni. Hakuna cha moto, hakuna chochote, ni ubabaishaji. Niliwaambia juzi ile ya kwamba Ibilisi anaweza akatokea kwako kama vile ni basi inachukua watu kutoka hapa kwenda kule Musoma, na alafu unaona inataa ndani, unaona watu wamekaa, unaona ina ungurume, ina injini, ni fake. Hakuna cha basi, hakuna wanadamu wenzako walioko mle, ni fake. Hicho ndicho Ibilisi anafanya, na kwa sababu hiyo atafanya ishara na zinaungana nguvu kuu tatu. Wametajwa wanyama hapa, nitakuja kueleza kidogo siku kadhaa hapa, zimebaki siku chache hapa, nitaeleza vizuri. Lakini nenda Ufunuo sura ya 16 inaelezea nguvu hizi tatu. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 hata mstari wa 14. Ufunuo sura ya 16. Ondoa barakoa. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 na 14. Neno la Mungu linasema, na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. 13, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka moja, na katika kinywa cha yule mnyama mbili, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo tatu. Mstari wa 14, hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Roho tatu zilizofanana na vyura, moja joka, mbili mnyama, tatu nabii wa uongo. Sasa ile Ufunuo 13 na ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 16 pale anatajwa mnyama mwenye pembe mbili mfano wa mwanakondoo, lakini akanena kama joka. Huyo mnyama huyo ndiye anayetajwa kwenye mstari wa 13 nabii wa uongo. Kwa nini anaitwa nabii wa uongo? Ndiye anayefanya ishara mpaka moto ushuke uje juu ya nchi mbele za macho ya wanadamu. Na kwa sababu hizo nguvu hizi tatu, joka, Ufunuo 12 mstari ule wa 9 anamtaja joka ni na shetani. Joka ni ibilisi na shetani, audanganya ulimwengu wote. Yule mnyama, mnyama gani huyu? Ni Ufunuo sura ya 13 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 11, aliyetoka baharini mwenye huyu alikuwa mfano wa chui na alikuwa na miguu kama kuwa na kinywa kama cha simba, miguu kama ya dubu. Naam, huyu ndiye aliyepigwa jeraha la mauti na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamsajabia mnyama huyu. Kwa hiyo kuna joka anafanya kazi na yule mnyama aliyetoka baharini, alafu mnyama yule ambaye ana pembe mbili, ambaye ni nabii wa uongo, yeye ndiye anayeelezea matukio hayo akifanya ishara na maajabu ya uongo. Swali linabaki, kwa nini anafanana roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura? Hivi chura ndio mnyama mchafu kuliko wanyama wote? Hapana. Kwa nini basi Biblia inasema chura ana roho chafu zilizofanana na vyura? Joka, mnyama, nabii wa uongo. Ndipo ujue hivi, kitabu cha Ufunuo kimejenga sana uandishi wake kwa kurejea Agano la Kale. Nisikilize vizuri. Anakurudisha siku ile katika ikulu ya Farao. Hapa yuko Musa na Haruni. Hapo yupo Farao na maafisa wake, na wako waganga. Waganga walikuwa na kazi moja kubwa, kuwaaminisha mfalme na wakazi wa Misri kwamba wana uwezo wanaofanya nje ya uwezo wa kawaida wa mwanadamu. Sasa angalia siku ile katika ile kitabu kile cha Kutoka sura ya 7 na mstari wa 22, wakati Musa anafanya ishara pale, maji ya mto Naili yakawa damu. Hao waganga na wao wakafanya ishara na maji yakawa damu. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Katika ile Kutoka sura ya 8 na mstari wa 7, katika lile pigo la pili la vyura. Mara la kwanza maji kuwa damu, la pili ni vyura. Na hapo ndipo unaona inatajwa kwenye Ufunuo. Kwa nini vyura? Musa alipofanya ile ishara, vyura wakajaa kila mahara kwenye nyumba za Wamisri, mpaka kitandani, mpaka kwenye miguu yao, kila mahala. Waganga hawa nao wakafanya hivyo hivyo na vyura wakaonekana. Naomba unisikize vizuri. Kuna maji kuwa damu, kuna vyura waliofanywa na waganga, lakini kuna maji yaliyofanywa kuwa damu na muujiza aliyofanya Mungu kwa Musa, na vyura walioletwa vyura kwa muujiza ambao Mungu alifanya kwa mkono wa Musa. Swali linabaki hivi, sasa hivi kweli Ibilisi anaweza kubadili maji kuwa damu? Jibu ni hapana. Je, Ibilisi anaweza kuumba vyura? Jibu ni hapana. Sasa kwa nini Biblia inasema walikuja vyura? Nisikilize vizuri. Hiki ndicho alichofanya siku ile wakati Musa anajitambulisha kwa Farao. Alimwambia kwamba Mungu amenituma, watu wangu watoke, watu wangu watoke, wakaniabudu katika mlima wa Horebu. Na ishara aliyoifanya Musa, aliambiwa na Mungu, utaiweka fimbo hapo na ile fimbo yako itakuwa nyoka. Sasa wakati wanajitambulisha kwa ishara ile, hawa waganga na wao walikuwa na fimbo zao, nao wakazitupa chini zikawa nyoka. Sasa angalia kitu kinachovutia. Ile fimbo ya Musa iliyokuwa nyoka ikameza nyoka wale wote, ikawameza. Sasa leo kidogo hili ni ua hili. Halo? Hili ni ua. Lakini ni ua la kiwandani. Ua la kiwandani la mwanadamu. Nashukuru kwa kuweka ua hili hapa. Huwa nazungumza Mungu ya kwamba wengine wote tutababaika, lakini sio nyuki. Nyuki hatishiwi na ile ua. Utamuona nyuki anatua hapa, ufanya chochote fanya, kwa sababu nyuki anaelewa kuna barakoa. Anajua ni barakoa hii na sio kitu halisi, ni bandia. Sasa wakati wanarusha nyoka, fimbo zao zikawa nyoka, ukweli ni huu, hazikuwa nyoka. Hazikuwa nyoka. Ilikuwa ni kama mtu akisema hili ni ua, hili ni ua. Hili sio ua. Hii ni barakoa ya ua. Ua lina uhai, ua linachanua, ua linakuwa, ua lina utomvu, na ndio maana nyuki anatua. Lakini imefananishwa kuwa Ibilisi siku zote anafananisha. Na mwanadamu amebuni vitu vingi vizuri, kama anavyofanya maua, yanafananisha, yanaleta rangi na taswira njema mahala popote yalipo. Lakini amefananisha, ni mwanadamu amefananisha. Anafananisha kama mwanadamu, anamwita roboti, anamtengeneza. Ukimwona ni kama mwanadamu. Hata mtoto akienda dukani anaona mtu amekaa pale vile, amekula na mtoto akasema kuna mwanaume hapa amesimama. Hakuna mwanaume hapo, ni barakoa. Na amefananisha. Lakini aweke nguo, afanye biashara, ionekane ukivaa utatokea namna hii. Hicho ndicho mwanadamu anajaribu kufanya, lakini hazikuwa nyoka. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu pekee mwenye uwezo wa kuumba. Sasa kama ndiye anaweza wa kuumba, kwa nini zilionekana ni nyoka kwa Farao, nyoka kwa maofisa wa Farao? Ndicho anachokifanya. Juzi ile nikawaambia wana Mazingaombwe walikuja shuleni, wanasema ingieni kwa vingilio, halafu wanachukua majani ya miti, wanaweka kwenye kiberiti, wanatikisa tikisa na maneno ya ajabu ajabu wanayoyasema, kisha akifungua kiberiti, noti ya shilingi 10, noti ya shilingi 100. Sasa unajiuliza, wengine wote pale tunaona ni noti. Nini na nini noti? Shilingi 10, noti ya ngapi? Shilingi 100. Sasa ili ujue kwamba ilikuwa ni barakoa. Kama wana uwezo wa kutengeneza fedha kutoka kwenye majani ya miti, kwa nini walitaka tuingie kwa viingilio? Ndio swala tuweze kujua. Maana yake ni kwamba hiyo ilikuwa ni barakoa. Hela zilikuwa halisi ni zile tulizoingia kwa viingilio. Zile unazotengeneza kwa macho yako unaona ni yenyewe. Si kweli, hakuna cha fedha hapo, ni takataka. Fedha ni zile tulizotoa kwenye kuingia katika ukumbi.
Ndicho Ibilisi anachofanya siku zote. Kwa hivyo anafanya madanganyo. Unaona kama ni muujiza, mtu alikuwa na saratani, mtu alikuwa na nini, halafu akaombewa na hawa barakoa wa shetani, na kisha akajiondoa. Watu waliona ni ugonjwa, watu waliona ni shida hii, kumbe hakuna chochote. Kwa hiyo wale waliona ni nyoka wamekuwa nyoka, kumbe hakuna chochote, ni nyoka wa plastiki, hawana uhai, hawana damu, macho hayaoni, hawawezi kujongea. Ila waliokuwa pale Ikulu waliona ni nyoka. Ndio maana ile nyoka aliyetokana na fimbo ya Musa, ambaye Mungu kwa hakika alimuumba akawa nyoka, ndiye ana uwezo wa kufanya fimbo kuwa nyoka halisi, yenye macho, yenye hisia, yenye kinywa na kila kitu, akameza plastiki zote. Haleluya! Ndicho leo kinafanyika, miujiza na ishara za uongo. Wewe uliona wapi watu wamekuja kwenye ibada, yeye akifanya hivi watu wanaanguka, kameramani ndipo anamsogelea zaidi, yeye haanguki. Kwa nini? Ishara na miujiza ya uongo. Hiyo ndio imeenea leo, barakoa ya shetani, barakoa pekee, udanganyifu. Na sasa kwa sababu hiyo hicho ndio kinafanyika. Jambo la pili, rudi Mathayo sura ya 24 mstari wa 6. Mathayo sura ya 24 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Mathayo 24 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Hapa tunaangalia pia anachofanya barakoa ambayo nyingine inahitaji kuondolewa. Sasa angalia vizuri hapa, Mathayo sura ya 24 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Ukienda Luka sura ya 21 na mstari wa 25 na 26, tusome tena hapo ili nipate maelezo haya, kwa nini Yesu anazungumza maneno hayo. Luka sura ya 21 mstari wa 25 na mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. 26, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikisika. Hapa kuna nguvu mbili hapa. Kuna nguvu za nchi na kuna nguvu za mbingu. Nguvu za nchi amezisema, matetemeko. Amezungumzia habari ya vita. Amezungumzia habari ya magonjwa. Sasa angalia mstari ule wa 20 na mstari ule wa 28. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mukavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umefanyaje? Umekaribia. Yaani Biblia inachokisema ni nini hapa? Biblia inaeleza katika ule mstari wa 10 Luka 21, kisha aliwaambia taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Anachosema ni nini? Yaani katika nchi itatikiswa, katika anga itatikiswa, na hizo zote mbili zinatoa mwito wa dharura, the call of urgency. Yani hapa ni haraka, kuna emergency inatakiwa, dharura inatakiwa. Na yeye anataja nini? Sasa naomba usikize vizuri. Na Yesu ameyataja matukio haya kwa mpangilio: vita, upanga. Akitoka hapo anaingia njaa, akitoka kwenye njaa anaingia magonjwa, tauni. Akitoka kwenye magonjwa anaingia hofu, yaani kuchanganyikiwa kwa sababu ya mambo hayo. Sasa nisikilize vizuri, barakoa iko wapi hapo? Kwa nini Yesu anaeleza hapo? Wakati nchi inapotikiswa na vita, tikiswa na upanga, tikiswa na njaa, tikiswa na magonjwa, tikiswa na hofu. Hii inamaanisha nini basi? Kuna barakoa gani hapa? Sasa sikiliza vizuri. Barakoa Ibilisi anatumia katika upande wa nchi na anga, anajitahidi kutumia sayansi. Sayansi fake. Nisikilize vizuri. Anaeleza, ndio maana unasikia leo anasema oh, mabadiliko ya tabia ya nchi. Mmewahi kusikia na ninyi? Mmewahi kusikia nchi eti ina tabia na tabia yake imebadilika? Kwa hivyo vimbunga, hurricanes, habari za tsunami, mabadiliko ya tabia ya nchi. Aha. Yakitokea magonjwa, mabadiliko ya tabia ya nchi. Sayansi inatumika kutafsiri matukio yanayogonga king'ora mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu mara ya pili. Sayansi inatumika kuelezea hakuna habari za mwisho wa dunia na hakuna habari za kuja kwa Yesu, ila ni mabadiliko ya tabia za nchi. Ondoa barakoa. Yesu alieleza kwamba vita inaleta njaa, njaa inaleta magonjwa, magonjwa yanaleta hofu. Ngoja uone jinsi anavyoitaja, ametaja kwa mpangilio. Na ndio maana hata ukiangalia ile Spanish flu ambayo ilifanyika baada ya vita ya kwanza ya dunia, ukiachia habari za Black Death, ni kifo sijui Kiswahili tunafanyaje hapo kwenye ile karne ya 14. Lakini tuje kwenye kwa haya matukio ya virusi ama vimekuwa vikitokea, wanaeleza, unajua haya matukio sayansi inayaelezea, baada ya miaka fulani inarudia inakuja. Hivyo ndivyo sayansi inaelezea. Yaani inataka tujue hivi, ni mambo ya kawaida, huu yalikuwepo, halafu baada ya muda hivi yanakuja tena. Sayansi ameitumia sayansi feki kutafsiri vibaya, kuyafanya matukio yavae barakoa. Kwa hivyo maana yake nini? Tulieni. Nini? Haya ni ya kawaida, yalikuwako, yamejirudia tena, baadaye maisha yatakuwa shwari, tutaendelea tena. Yaani sayansi inatumika, na ndio maana hizo nchi zinazoendelea hizo, kila yakitokea matukio kama hayo ya magonjwa, wanakimbilia kutega sikio, sayansi ina majibu gani? Nenda pole, kabla hujaipatia sayansi masikio, chunguza kwanza Yesu anasema nini. Chunguza sana. Kwa hiyo sayansi feki inajitahidi kutuondoa kwenye ukweli. Na kwa sababu hiyo hiki ndicho kinachofanyika. Majanga ya asili yanapotokea, tabia ya nchi. Magonjwa yakija, oh, ni kama ya kawaida, yalikuwepo kipindi kile, baada ya kipindi kama hiki yanakuja tena, yanapita. Ile Spanish flu yenyewe tu ilibeba watu milioni 50, kwa hakika ni zaidi ya milioni 50. Ni sehemu ya 4 ya wakazi walioenda ya dunia wakati ule. Kwa hiyo ukiangalia kama milioni 50 wakati ule watu wameenda na hii Spanish flu. Nimeacha tu mambo kadha wa kadha. Leo kuna COVID-19, lakini sikiliza majibu ya wanasayansi. Tega sikio wasikie. Wataeleza, msiwe na shaka. Sasa unasubiri kuna nini cha ziada? Haya yamekuwa yakitokea na yanapita. Maana yake hakuna lolote jipya mbele yako. Lakini Biblia inasema kutakuwa na matetemeko, kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na tauni. Tauni ndio ambalo umetafsiri kwa Kiingereza pestilence. Pestilence yani tauni maana yake ni pigo ambalo linachukua eneo kubwa ya dunia na linaleta mauaji mengi na ni kudhibiti. Vigumu kudhibiti. Na ndio unaiona leo COVID inapiga kwa walioendelea, inapiga kwa wanaoendelea, inapiga walio nacho, inapiga wasiokuwa nacho.
Kila mmoja leo anaangalia juu ya jambo hilo, na kwa sababu hiyo Mungu wetu anataka tujue, hapana, ondoa barakoa ya wanasayansi ya kwamba vita, kwamba njaa, ya kwamba matetemeko, ya kwamba habari za magonjwa. Hicho ni king'ora cha saa ukutani, kinatoa tahadhari. Tunaishi mwishoni, karibu Yesu anakuja mara ya pili. Barakoa hiyo usiikubali maishani hata siku moja, isikusahaulishe Yesu yuaja tena. Unapoona tetemeko, unapoona njaa, unapoona mafuriko, kimbunga, watu wanakufa kwa maelfu, unapoona njaa, sio kwamba mabadiliko ya nchi ndio maana mvua zikunyesha, sio kwa sababu, hapana. Yesu amesema hizo ni ishara, Yesu yuko mlangoni. Usiisikilize sayansi. Shetani anaitumia sayansi kama barakoa. Jambo la tatu ambalo anatumia kama barakoa ni mamlaka za dunia, secular powers, nguvu za mamlaka ya serikali za dunia katika kuungana na nguvu na mamlaka za kidini. Hii barakoa inafanyikaje hapa? Naomba unisikize vizuri. Kwa sababu Yesu amesema watu watavunjika mioyo wakiona kwa hofu, wakitazamia mambo yatakayopata baadaye. Maana yake maisha ya mtu kesho yanakuwa na maswali kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya tetemeko, kwa sababu ya magonjwa. What does the future hold? Hivi siku zangu za kesho mbele yangu zina nini mbele yangu? Na kwa sababu hiyo hofu ikishakuja, no, inakuwa hofu nile nini, ninywe nini, nivae nini, hofu juu ya afya yangu, hofu juu ya maendeleo kiuchumi, na hayo yote ndiposa barakoa ya tatu, serikali za dunia na mamlaka ya kidini watakapoketi mezani kwa ajenda ya kuleta uchumi na usitawi wa afya za wakazi wa dunia. Naomba msikize vizuri. Naomba msikize vizuri. Kesho tutakuja katika jambo hili kwa undani kabisa. Hapa ndipo kama mfululizo wa mambo hayo yatafanya kuunda kinachoitwa sanamu ya mnyama. Haiji bila ajenda ya mustawi wa maisha haya. Inatembea kwa ajenda kubwa mbili. Moja, ustawi wa uchumi. Mbili, ustawi wa afya za wanadamu. Na kwa sababu yote hayo, vita, njoo njaa, njoo matetemeko, njoo na hiki chote, na magonjwa yanakuja katika mambo hayo mawili. Na ndipo serikali zitakapoungana na nguvu za kidini kuweka sanamu ya mnyama. Wapi inaenda huko? Wapi inaenda huko? Itaweka sheria kinzani na sheria ya Mungu. Hiki ndicho kinachotajwa. Hiki ndio kinachotajwa. Na tutakuja kuiona kesho itakapofanyika vizuri. Jioni hii ya leo, pamoja na yote hayo, ametuambia myaonapo hayo changamkeni, inueni nyuso zenu mbinguni, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Kuna tumaini katikati ya vita, tumaini katikati ya njaa, tumaini katikati ya magonjwa na katika hofu za dunia. Tumaini ni hili, Yesu yuwaja haraka. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine, waaminifu wa Bwana, wakati tunapata njaa ni kweli, wakati tunaugua na magonjwa ni kweli, wakati tunaingia kwenye vita, nchi zingine mpaka sasa kwenye vita, hii isikusahaulishe, ni habari njema inayotia moyo pia ya kwamba Mungu hatimaye yu karibu kutuokoa kwa milele. Na kwa sababu hiyo, jioni ya leo tunayo nafasi ya kujitoa kwake. Shangilieni, inua vichwa vyako mbinguni. Maana yake endelea kungojea, tazamia Yesu anakuja. Wakati watu wanatazamia yatarudia tena, watazamia kuna njaa tena, watazamia kuna magonjwa, watazamia kuna matetemeko. Watu wa Mungu walioondolewa barakoa kwa neno la Bwana, wao watainua juu wayaonapo hayo na wakutazama Yesu yuko mlangoni. Ondoa barakoa. Sayansi isikudanganye, serikali za dunia isikudanganye, viongozi wa dini na siasa wasikudanganye. Yesu yuko mlangoni.
Hiyo ni ujumbe wenye matumaini jioni ya leo. Yesu ana ajenda ya kutuokoa. Tunaishije sasa? Jioni hii tunakwenda kuomba. Tunapokwenda kuomba kwa wagonjwa, tunapokwenda kuomba kwa wenye mahusiano yaliyoharibika, tunaenda kuomba kwa watu washinde dhambi. Kwa hakika hapo ndipo kukesha, mkombozi wetu anakaribia. Lakini tunakwenda kuomba pia kwa ajili ya magonjwa tunaugua. Tunapougua tunaomba rehema zake, lakini haina maana ya kwamba Mungu atafuta magonjwa dunia hii. Badala yake magonjwa yanatukumbusha ya kwamba Mwokozi wetu muda sio mrefu anakuja kutuchukua. Jioni ya leo niwaite waje hapa wahudumu wa Afya Life. Haraka, hebu njoeni hapa. Wote njoeni hapa wahudumu wa Afya Life. Tunakwenda kuomba. Tunaenda kuomba. Tuna maombezi tu yametufikia kutoka sehemu mbalimbali Tanzania. Yametufikia kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu. Wakati tunakwenda kuomba, tunaomba kwa rehema za Bwana kwamba Mungu, ukiona vema ikiwa ni ugonjwa ukanirehemu. Wakati huo ukijua na kukumbuka ugonjwa unapotajwa duniani unatutaarifu Yesu yu karibu kuja. Tunapokwenda kuomba kwa ajili ya mahusiano yaliyovunjika, tunaomba Mungu arejeshe mahusiano, kwa sababu tunapaswa kuishi na tabia njema. Tunaamini Mungu wa mahusiano atarejesha mahusiano kati ya mke na mume, kati ya watoto na wazazi, kati ya mwajiri na mwajiriwa. Tunapokwenda kuomba kwa ajili ya kushinda dhambi, wewe umetumia message kadhaa, watu wameomba kushinda dhambi na kuwa waaminifu kwa neno la Bwana. Tunashukuru ya kwamba barakoa ndoka, sisi tunajiweka kabisa kwa ajili ya uhusiano mzuri na Bwana. Na kama unaungana nami pale unaponiona tayari na runinga yako hapo ulipo katika mtandao wa Facebook, unaponiona katika mtandao wa YouTube, unaponisikiliza kwa Morning Radio, Radio Morning Star, unaponipata katika Hope Channel Tanzania, piga hatua mbele yako, simama pamoja nami, piga hatua mbele yako tunapokwenda kuomba. Daktari Profesa ataomba hapa, Profesa Nyagori ataomba, akiomba daktari wa uponyaji anapofanya kwa rehema zake, huku akitumia maradhi na matatizo na majanga ya dunia hii kutukumbusha kwamba tujiandae, Yesu anakuja. Naomba asogee hapa. Lakini pia tunaye ambaye amekuwa akizungumza kuhusu sheria. Wakili wetu Gunda, asante. Ataenda kuomba. Yuko Mungu mwenye anayetoa sheria kwa ajili ya wale ambao kwa hakika maishani mwao kuna hatia, hawakuishi kanuni nzuri na mwenendo na taratibu za wanadamu hapa, ama hawakutoa haki. Wako waliotuandikia ambao wanakumbuka dhambi yao na hatia yao kwa kutotoa haki wakati walipaswa watoe haki. Yuko hapa wakili atawakilisha. Bwana awajalie wanaohusika na utoaji wa haki. Wazazi watoe haki kwa watoto wao, wenzi watoe haki kwa wenzi wao, waajiri watoe haki kwa waajiriwa wao, serikali itoe haki kwa raia wake, na raia watoe haki kwa kila mwanadamu. Mungu wetu hakimu wa kweli yuaja. Mchungaji Moreli Sembeoni, yeye ataomba kwa ajili ya kushinda dhambi, kushinda dhambi maishani, na watu ambao Mungu anatazamia kuwachukua ni watu waliowezeshwa na yeye kushinda dhambi. Huyu ndiye aliyesema, mweonapo hayo changamkeni, inueni vinywa vyenu mbinguni, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Yeye ataomba Mungu atupatie uwezo na neema yake ya kushinda dhambi maishani mwetu. Kwa sababu hiyo tutaomba dakika moja moja tu pale kwenye kituo, kwa namna yoyote ile, nyumbani kwako. Bwana atutendee kwa rehema zake. Mungu akubariki. Microphone tafadhali, microphone hapa. Wakati sisi tukiwa hapa na sisi ambao tumesogea hapa, usisahau kesho kuna ubatizo. Kesho kuna ubatizo. Wakati wengine wanaondoka, hakikisha unaacha jina lako kwa viongozi hao hapa. Kuna ubatizo, watakusaidia namna kufikia hatua hiyo. Usisahau, hiyo ndio hatua muhimu tunayofanya kuingia katika safari ya kwenda. Usidharau matukio yote yanaonyesha wapi tunaenda. Yesu yuko mlangoni. Kweli haya yote tunayoyafanya, tunayafanya kwa ajenda hiyo kubwa, ukombozi wa milele ambao uko mbele yako na mbele yangu. Kwa hiyo usije ukaondoka popote pale unasikia, tafadhali hiyo namba unayoiona ya simu, maswali unayouliza, tafuta kanisa wa Adventista Sabato popote walipo na watakuunganisha.
Hao watu watatu wataomba maombi mafupi kabisa na tufumbe macho kwa ajili ya sala.
Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya masaa haya ya jioni. Asante kwa sababu ya uwepo wako katika viwanja hivi vya Kibaya hapa Kiteto. Jina lako likahimidiwe sana.
Amen.
Umekuwa pamoja nasi katika mfululizo wa masomo haya. Asante kwa sababu unaendelea kutupatia afya njema. Lakini Bwana, tunapokuja kwako katika masaa haya ya usiku, tunaleta changamoto pamoja na matatizo mbalimbali ya utoaji haki. Kwa namna yoyote ile, pale ambapo tumekosea katika kutoa haki, tunaomba utusamehe.
Amina.
Pale ambapo hatujatimiza wajibu wetu na tunadai haki wakati wajibu hatujatimiza, tunaomba ukatusamehe.
Amina.
Vyombo vyetu vya utoaji haki vyote, ikiwepo mahakama, ikiwepo vyombo vingine vya serikali, Bwana tunavikabidhi mikononi mwako. Uweze kuwapatia hekima, uweze kuvipatia busara itokayo kwako, ili watu wako ambao umewaumba kwa mkono wako wanapokwenda kutafuta haki wakaipate na pasiwepo na tatizo na changamoto yeyote ile. Wanapofanya hivyo, jina lako lihimidiwe sana, na kwa maana wewe ndiye Mungu wetu, na utaendelea kutubariki na kutuhekimisha zaidi.
Amina.
Asante kwa sababu wewe unatusikia na utatujibu sawasawa na mapenzi yako, kwani ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Bwana wetu. Amina.
Amina.
Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa upendo wako wa ajabu ambao umetukamilia. Tazama Mungu, umetupendelea sasa tumekuwa na afya njema.
Amina.
Sisi sio wema sana kuliko wale watu ambao leo wako hospitali wanaumwa. Wengine wamepoteza maisha.
Kweli.
Na wengine wanajitahidi kupata hata hewa ya oksijeni ili waendelee kuwa na maisha yao.
Kweli.
Baba, nasimama kwa niaba ya watu wa huduma wa afya, madaktari, manesi, watu wa maabara, physiotherapist na watu wengine ambao wamekuwa wakitoa huduma katika uwanja huu na katika hospitali yetu ya wilaya ya Kiteto.
Amina.
Baba, tabibu mkuu ni Yesu Kristo.
Amina.
Sisi ni wakilishi tu ambao tunatimiza ile haja ya kuweza kutimiza haki na neema yako na ahadi zako kwa wagonjwa kwamba wakiomba watapona. Tunaomba Yesu, Roho yako Mtakatifu atembee kwa kila mgonjwa hapa aliyepo hapo.
Amina.
Mgonjwa aliyekuwepo nyumbani, mgonjwa ambao wako hospitali, wape roho ya uponyaji na neema.
Amina. Amina. Amina.
Na jina lako liweze kuonekana ndani ya mioyo yao.
Amina.
Na siku moja ionekane kwamba sura yako ndio ilikuwa tabasamu kwao na kuweza kupata nafasi ya kuona katika ufalme wako mbinguni.
Amina.
Tusamee dhambi zetu, samehe dhambi ya kila mmoja, na Mungu naomba Roho yako awe pamoja nasi na sisi wote tuseme amina.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa kutuletea mkutano huu katika eneo hili, na kwamba Bwana neno lako limesikika katika mioyo ya watu wako.
Amina.
Na sasa Bwana, watu wako tunahitaji utusamehe.
Amina.
Tunahitaji ututakase.
Amina.
Tunahitaji utuandae kwa ajili ya ujio wako mara ya pili.
Amina.
Ili kila aliyesimama katika viwanja hivi na kusikia maneno ya mtumishi wako apate kukulaki mawinguni.
Amina.
Siku ile utakapokuwa unarudi.
Amina.
Asante kwa ajili ya kila aliyetumika katika viwanja hivi. Endelea kutubariki, endelea kutuinua. Ni katika jina lako Yesu tumeomba. Amen.
Amina. Bwana akutendee kwa huruma na aendeleze neema yake anapotuandaa kwa kuja kwake mara ya pili jioni ya leo. Karibuni sana kesho, na kwa ajili ya ubatizo kwenye vituo na kwa ajili ya ubatizo pale ulipo hujajua kanisa liko wapi, chukua hiyo namba, fanya mawasiliano, watakusaidia kukuunganisha na kanisa lililoko karibu na wewe. Sisi tulioko hapa, usiondoke bila kuacha jina lako. Bwana atupatie usiku mwema.